Wenzetu wa Kenya wana mfumo mzuri sana, wanakifanyia idadi kinachoingia na kinachotoka. Kwa nini kama wana mfumo mzuri sisi Wazanzibari tusiige huo mfumo na sisi tukafanikiwa?
Imeonekana kuwa baadhi ya masheha 99 ambao wapo katika wilaya Kaskazini A mkoa wa Kaskazini Unguja, katika shehia zao hawajui kitu kinachoitwa diaspora. Idara ya diaspora imeanza kutoa elimu inayohusiana na wanadiaspora kwa masheha wa wilaya ya Kaskazini A mkoa wa Kaskazini Unguja. Akizungumza na masheha wa wilaya ya Kaskazini A katika ofisi ya wilaya ya Gamba wakati akitoa mafunzo juu ya uelewa wa diaspora, afisa kutoka afisi ya Rais Salum Mohamed Ramia pamoja na Mahfudh Othman Sudi ni maafisa kutoka idara ya diaspora wakatoa elimu inayohusiana na wanadiaspora.
Lazima ndugu zangu masheha tuelewe kwamba nyinyi ni daraja kati ya wanajamii na serikali ya kuweza kuleta maendeleo kupitia hawa diaspora. Diaspora wanapofika hapa nchini wanakuwa wanaanzia kwenu nyinyi kwa kuwatambua ama kwa kuto sisi kuwatambua, lakini wanapoanza diaspora wanaanzia kwenu nyinyi, kwa sababu diaspora atafika katika mtaa, kama ana nyumba ya jamaa ndugu atakuweko pale, ataishi na nyinyi masheha. Kwa utaratibu wenu mnatakiwa taarifa hizo mwe nazo ama mnakuwa mnazo. Lakini isitoshe tuweze kuelewa kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeendelea kuwashajihisha wana diaspora katika kuwapatia fursa mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu la asili. Kwa madhumuni hayo, labda nivitaje vipaumbele vya utekelezaji wa masuala ya diaspora. Cha kwanza ni kuimarisha utoaji wa huduma na mahitaji ya wanadiaspora. La pili ni kuendelea kusimamia ushirikiano wa diaspora Zanzibar kwenye eneo la elimu, afya, sayansi, uchumi, uchumi wa bluu na uwekezaji. Na hili tumeliona, wanadiaspora wamekuwa wakichangia mara kwa mara katika kutoa vifaa vya elimu, kutoa madaftari, kutoa vifaa hivi kompyuta, si ndio? Ripoti ambayo nilikuwa ninayo hapa ya Oktoba 2022, kuna jumuiya ambayo iko Canada, Zakadia, wao waliweza kutoa vitanda 26, viti vya watu wenye mahitaji maalumu 14, pamoja na magongo ya kutembelea 14. Nadhani hii imekidhi ile aliyosema ndugu yangu kwamba diaspora wamekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa letu.